Mufti alipokupa goni kwamba unaweza kaendelea vizuri, sasa hivi unaweza kujitambulisha umefanya shughuli gani baada ya hapo, nini ambacho unakifanya kwa sasa hivi?
Na baada sasa ya kunifahamisha hivyo, nikaamua kwanza kabisa niufahamishe sasa, niwafahamishe Waislamu juu ya uwepo wa jambo hili, lakini pia kwa sababu kipo kipaji cha kufanya dua, watu wenye shida nikafanyia dua wakaondokana na maradhi yao, wakaondokana na mitihani, wakaondokana na shida zao. Lakini pia tuna hamu ya kuwafahamisha watu Waislamu na wasiokuwa Waislamu kwamba hili jambo lipo, na pia kufanya hivi ili watu waweze kufahamu kwamba Mungu anatukumbusha sisi tusijisahau kwamba yeye yupo, kwa sababu ni kitu ambacho kidogo mtu akikisikia, nadhani hata wewe ukisikia hivi mara moja tu huwezi kuamini. Kwa hiyo hii tupo kwa ajili ya kufahamisha umma kwamba Mungu yeye anatukumbusha kwamba bado yupo na mambo yake bado yapo, lakini pia watu turudi kwake Mwenyezi Mungu, kwake kila kitu kinawezekana.
Inafanya kitu gani? Kitu gani?
Hii kiasi kwamba mtu labda unaumwa, inaweza kutuonyesha unapoumwa unaumwa hapa na hapa na hapa. Lakini pia unaweza ukaniambia chochote unachojisikia niulize, ikatuelekeza. Mfano mama yangu mimi anaumwa, mfano mama yangu mimi anaumwa, hebu tuambie anaumwa nini? Sio lazima awepo hapa, inaweza katucholea picha hapa ikatuonyesha anapoumwa, anaumwa hapa na hapa na hapa na hapa. Au mdogo wangu, dada yangu au kaka yangu yupo katika shughuli fulani, au yupo katika masomo anasoma. Sasa hebu tuambie kinachoendelea huko, kuna kheri, kuna shari, kuna nini kinachoendelea? Inaweza kutuorodheshea majambo ambayo yanajiri.
Bado nayo.
Naam. Sheikh, hebu niambie unataka tuiulize nini kingine ambacho unatamani ukijue?
Bwana, kwanza kiukweli nimeshuhudia hii jambo sio mchezo bwana.
Ndio.
Naona hao ndugu zangu wawili nimekuja nao hapo, dereva wangu yule, na wamekutana hicho kitu hapa hapa, manake kweli shughuli kweli kweli.
Ndio.
Labda tungejua hata mmoja kati yao kama kuna mtu ana tatizo kidogo.
Enti, embu Fimbo, hebu tuambie kati ya hawa watu wawili walokushika, huyu na huyo mgeni. Tumia nguvu za kawaida kwa sababu hawa walokushika wanasema ni mzito sana. Hebu tuambie, sogeza shika mkono wako huku ili isije hivyo. Hebu tuambie kati ya hao mmoja walo. Kwanza mimi nataka kutuambie mambo ya huyu shekhe huyu hapo, huyu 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 huyu. Huyo. Tuambie huyu ana mambo gani yanamsumbua, labda maradhi katika mwili wake au chochote. Hebu tuambie huyu ana maradhi katika mwili wake? Anayo? Kukiwa na jambo sasa jingine, mfano mimi nimeibiwa mali yangu, imepelekwa wapi? Kwa hiyo tunaweza tukaishika fimbo tukaambia sasa, fimbo hii mali imeshaibiwa, Mwenyezi Mungu anajua iliko. Sasa kama Mungu amekutia taufiki ya wewe kujua hii iko wapi, hebu tuonyeshe iko wapi mali.
Nakuonesha
Itatuonyesha na tutafuatilia mpaka hapo ilipo. Na ili jambo tulio kulifanya Morogoro, ila lilizua hatari kidogo baada ya mtu mmoja kuibia baiskeli. Tukaenda kuchukua arabi, kaambia tupeni arabi tutafuatilia wenyewe. Tukafuatilia, tukapita hapa kwa mwenyekiti wa mtaa, tukaa naye, tukafuatilia mpaka tukaikuta sehemu ilipo.
kwa kutumia fimbo.
Tukaikuta mpaka sehemu ilipo, tukachukua kila kitu. Kwa hiyo hata kama mtu kaiba fedha kapeleka wapi, tumejaribu kufanya hivyo na tukafanikiwa hilo.
Kwa sasa hivi huo shughuli zako unazifanya Dar es Salaam au unazunguka mikoani na
Sasa hivi nipo Dar es Salaam. Hapana, nipo Dar es Salaam hapa, na nipo hapa kwa maana nipo na nimeshapata hifadhi kama hii, basi hapa nipo mimi kama mimi.
ndio unaishi hapa Gongo la Mboto hapo?
Ndo naishi Gongo la Mboto, na hapa nilipokuja hapa ndo niko hapa hapa.
Kule mchana tumekuwa msikitini kule ndio unaenda kuswali.
Kule nienda kuswali tu kwa sababu ya mwaliko ambao niliupata, nikaona nikikosa kuitikia basi itakuwa sio vizuri.
Na wewe unazungukaga mikoani?
Mikoani sijawahi kuzunguka kivile, ila nakumbuka kuna kipindi tulienda Tunduru, tulipata mwaliko, tukaenda Tunduru njia ya kusini Mtwara. Tulienda tulipata mwaliko mara moja tu tukarudi. Hivyo katika mikoa sijawahi kabisa kuzunguka, na katika jambo hili sijawahi.
Na ila unafikiria kuzunguka kwenda kama ulivyosema Mufti kakupa goni ya kusema kile ambacho kimekutokea kwenye maisha yako. Hujafikiria kuzunguka mikoani kuendelea kuzungumza na wao?
Fikira hiyo ninayo, tena sio mikoani, kwa sababu sisi lengo letu ni kufahamisha umma wa Waislamu na wasiokuwa Waislamu juu ya uwepo wa jambo hili. Sio Tanzania tu. Nina malengo ya kutoka hata nje ya nchi kwa ajili ya kufahamisha Juu ya uwepo wa jambo hili, maana kuna nchi nyingi, lakini nchi nyingi sijawahi kusikia jambo kama hili. Au wewe Sheikh umewahi kusikia?
Hapana, mimi ndo nimesikia kwako hii.
Hivyo nina hamu pia kuweza kuwafahamisha mikoa jirani na nchi jirani pia vile vile. Naam.
Kwa hiyo kiujumla, kwa ufupi, maana wakati nakuwa mimi nilikuwa nishasikia kuna watu masharifu, sio mawali ulikuwa unaniambia hapa. Kwa hiyo tunakuwa kwenye kundi gani?
Mimi siwezi kujiita kwamba ni sharifu au siwezi kujiita kwamba mimi ni walii. Mimi kwanza sijui, mimi najua mimi hivyo imekuja na karama hizi zipo, ila watu sasa wanapopokea, wapo wanaoniita sharifu, wapo wanaothubutu kusema wewe ni walii wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi siwezi kwa kweli kujisema kwamba mimi ni walii au mimi ni sharifu. Hapana, sijui, lakini Mungu anajua daraja yangu.
Hakuna mtu aliyewahi kufanya jaribio la kutaka kuiba fimbo?
Yaani kwamba
Kutaka kuiba. Wakati mwingine mtu akishakuwa na karama kama hivyo, utamkuta anafikiria achukue na yeye akaifanyia shughuli zake mwingine. Ushakutana hiyo?
nimewahi kukutana nayo na nilikutana nayo hapa Dar es Salaam. Maana mwanzo nilikuwa napenda sana kutembea nayo fimbo yangu. Kusema kweli mimi ninaipenda na ninaamini hakuna mtu ambaye anaweza kuiba. Mimi ningependa kusema kwamba hii fimbo mtu ambaye anaweza akaichukua basi Mungu ametaka. Kwa sababu nilifika siku nilikuwa napanda gari mwendo kasi, nikiwa nimeshika Manzese pale Bakhresa, nikiwa nimeshika fimbo yangu katika mikono, nikakutana moja katika maskari yuko ndani pale, nikalipa nauli, nikakata tiketi, nikaingia. Akaniita, Sheikh vipi, asalamu alaykum. Nikamwambia wa alaykum salam, vipi hiyo mbona fimbo? Nikamwambia eh. Akasema hilo sio panga, mbona kama panga hivi limekaa hivi?
Ulipokuwa umeliweka kwenye nani yake.
Nikamwambia hili sio panga, hii ni fimbo. Akasema hiyo fimbo ya nini? Sasa alivyokuwa ananiuliza na ule jinsi ya uulizaji, nikaona kama vile ninashurutisho fulani hivi. Nikamuuliza Shekhe, kwani wewe mbona nakuona una fimbo katika mikono yako, kwani hiyo fimbo ya nini? Akasema hii ya askari. Nikamwambia na hii fimbo hii ni ya shekhe. Akasema sasa hilo sio panga. Nikamwambia hapana, sio panga. Sasa kwa nini unatembea na fimbo? Nikamwambia shekhe, mbona unatembea na fimbo bana? Akanambia wewe unatisha watu. Nikamwambia sasa inabidi tukuogope zaidi, kwa sababu hata nguo zako ni tofauti na sisi, kwa hiyo sisi tutakuogopa zaidi, ila hii ni fimbo kama fimbo. Basi majibu yale akaona kama vile hajamridhisha ninavyomjibu. Akasema hiyo fimbo niachie. Nikamwambia siwezi kukuachia kwa sababu ni ya shekhe. Ile ingekuwa kama yako hiyo basi ningekuachia. Kwa hiyo maneno yale akawa hajayaelewa, akataka nimwachie ile fimbo. Na nilikuwa napanda gari kuelekea Kariakoo. Basi ile gari imefika, nimekaa muda mrefu kituoni, gari hazijafika, mwendo kasi naona ile imefika. Nikaona sasa huyu bwana ananichelewesha, nikamwambia shekhe, unanichelewesha bwana, nataka niwahi, kwani kuna nini? Basi kama mimi nimefanya kosa nipeleke kituoni, nikajitetee, nikaeleze makosa yangu. Akasema mimi wewe nataka hii fimbo uiache, huwezi kutembea na fimbo, unatishia watu amani. Nikamwambia kwani hii nchi yetu ya Tanzania ndo masharti yake yashafika katika namna hiyo, kwamba mtu akitembea na fimbo katika mikono yake anyang'anywe fimbo hiyo itupe? Mbona Wamasai wanatembea nazo tena mpaka na sime katika viuno vyao, mbona tunawaona navyo? Akasema hiyo sio kazi yako kujaji. Nikamwambia basi Sheikh, inshallah chukua fimbo. Basi kile kitendo cha kumwachia, napiga hatua mbili, yule bwana alianguka hali ya kuwa anapiga makelele na fimbo katika mikono yake. Kila akitaka aiachie hawezi kuiachia, ana vibrate. Akaanza kupiga kelele, nisaidieni, nisaidieni. Basi ile mimi nataka niingize mguu wangu kwenye mwendo kasi, akatokea mtu akanivuta. Muda huo ameshashuhudia yale mahojiano ya mimi na askari yule. Basi ikabidi nimtazame, niangalie kitu gani kitakachojiri baada ya pale, maana mimi mwenyewe hii niko nayo, lakini kuna vitu vingine vikitokea lazima nishtuke kidogo, kwa sababu binadamu hana kada kuzoea majambo ya ajabu ajabu kama hayo. Ila tu unakuwa hauna mashaka kwa sababu imekuja kwa naamini kabisa ni kwa idhini ya nani, ya Mwenyezi Mungu. Basi nikafika pale nikaiambia fimbo, hembu tulia. Niliposema tutulie, basi muache, Mwenyezi Mungu anamjua yeye katika nafsi yake huyu mtu. Ikatulia, basi nikaweza kuichukua, akapona, akanyanyuka. Kwa mimi naamini haiwezi kuchukuliwa. Lakini pia siku tukienda tukitoka Tunduru tulisahau sehemu, tulikaribisha chakula, tukala chakula. Basi nikawa nimeondoka pale na nikachelewa kweli kurudi, wakaisahau. Tulichukua tujue itachezewa na watoto, itachukuliwa, itafanywa nini.
Lakini alitupigia simu akasema, hii fimbo yenu ndio mlipoiacha hapa, mbona sasa hapakaliki? Tukauliza kwa nini? Ule ilikuwa chini kwenye mkeka, ule mkeka ukitaka kuchukua hausogei. Fimbo anakwenda kuichukua imeganda kama vile jiwe au ni kama tiles zilizowekwa chini hivi, ni ngumu, huwezi kuitoa. Basi mpaka tulipoenda kuichukua. Kwa hiyo mimi naamini hakuna mtu ambaye anaweza kuichukua.
Na elimu dunia ulimaliza darasa la 7?
Hapana, elimu dunia, tuseme kweli elimu dunia ni duni kwa sababu mimi sijaisoma. Ila tu siwezi kusema kwamba haijanipiga chenga kwa sababu nitakuwa sasa nasema uongo. Hivyo elimu dunia mimi sijaisoma.
Au kwenda hata darasa la kwanza?
Darasa la kwanza nimeenda, darasa la pili nimeenda, darasa ninajua kusoma, kuandika, kuongea, kuandika Kiingereza na hata kusema. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo naviona ni vya kawaida.
Bahati nzuri tumeongea, umeelezea. Mwingine anaweza toka akasikia hii kitu akajua pengine kuna nguvu nyingine tofauti za kimungu kabla hajakufahamu. Anaweza kasa kuna ushirikina huko, uchawi, au labda alipewa na wazee wake huko msituni kule, babu yake ndo alimwachia. Unawezaje kutofautisha hili, au pengine kabla labda ushawahi kukutana na hizo doubt za watu wakiamini kwamba pengine wanatumia uchawi, na ushawahi una prove wrong kwa namna gani kama inatokea kitu kama hicho?
Naam, kwamba kwanza kabisa kabla sijasema utofauti wa fimbo za kichawi na hii, mimi naamini kwa idhini ya Mwenyezi Mungu hakuna mchawi anayeweza kafanya jambo likafika kwangu isipokuwa lile ambalo Mungu ametaka lifike. Lakini pia naamini kabisa hii fimbo hii, watazamaji wengi wanaotazama ukiwa Tanzania na nje ya nchi yetu ya Tanzania, hii si katika uchawi.
Lakini pia ushakutana na hiyo kadhia ya kwamba pengine kuna uchawi fulani mtu anataka kudhuru, unaona na unaweza ukajibishana naye.
Kwanza nataka nikuhakikishie kitu kimoja ndugu yangu, katika watu ambao hawachoki ni wachawi, na mimi ninaamini kabisa hawatakomea leo. Nimekutana nayo mitihani hiyo mingi, na Mwenyezi Mungu aninusuru na aniepushe na mitihani hiyo na anipe ushindi katika jambo hilo, kwa sababu mimi namtegemea yeye Mwenyezi Mungu, sikitegemei kitu kingine cha ziada. Ndiyo maana napata ubavu wa kusema kwamba hakika kwa idhini ya Mwenyezi Mungu hakuna mchawi anayeweza kuja kufanya jambo lolote lile kwa ajili ya kunidhuru, ila lile ambalo Mungu ameidhinisha linifikie.
Unakuta kwenye mkutano wa hadhara wanataka kufanya kuionyesha watu maajabu ya fimbo, wanataka ngoja tufanye faili. Hivyo unakutana navyo pia.
Naam, nimewahi kukutana navyo sehemu moja, nilipata mwaliko. Watu wakashindana, wakaenda kwa wataalamu wao kwa ajili fimbo ifeli kufanya mambo hayo. Lakini cha kwanza ilipofika muda wa kufanya kazi ile fimbo, kwanza kabisa ilikuwa na nguvu nyingi kuliko zile ambazo ilianza jana. Yaani walishika watu sita, ndo siku hiyo ambapo nakumbuka alitokea teja moja akasema, "Shehe, hiyo fimbo mimi naweza kushika kwa mkono huu mmoja tu." Nikamwambia waite na wenzako sita. Ndo akawaita wenzake sita, ndo akaja wakashika, ndo ikapatikana kashikashi siku hiyo, ndo watu wametembelea hewani. Ndo anakuja kuondoka pale, akamwambia shehe, basi imetosha tena hiyo. Akaondoka akaacha na viatu vyake. Lakini walifanya mitihani mingi katika mkutano huo na kufanya uchawi ili ishindwe. Kesho yake ikaja ikafanya nguvu nyingi zaidi ya zile na mambo makubwa zaidi ya yale, na ikaenda ikatuonyesha sehemu ambazo vitu vyao vilikuwa vimewekwa. Watu tu wanaamua kufanya majambo yao, Sheikh. Hivyo mimi bado naruhusu kama wenye kufanya wafanye.
Kwa nazungumza hapa na Sheikh Dongo, alisema wewe ni miongoni mwa masheikh ambao mmekuwa naye kama babake mlezi kwenye masuala ya imani. Unazungumziaje pengine maisha ambayo mnakuwa naye mpaka sasa hivi?
Maisha yake ni kama vile, manake mimi ninavyoona, kwanza hii fimbo yake unavyoiona ni ina maajabu, yeye mwenyewe ana maajabu kuliko hata ile fimbo, Sheikh.
Bwana bwana.
Sana yeye mwenyewe.
Kama yapi?
Kuna kipindi tulikuwa tumetoka kidawa, wakati mwalimu yuko Masri huko nje, sisi tulikuwa tunafanya mihadhara naye Sheikh Nuruddin, tukawa tuna mara nyingi kipindi hiko tuna yeye mada yake anazungumzia sana juu ya kuwazungumzia wachawi na nini. Basi tulipoanzia muhadhara pale Dumila, tukaenda sehemu moja pale Msowelo, tukaenda Mvumi mpaka Ludewa. Yeye mada zake mara nyingi anazungumzia masala ya wachawi, juu ya wachawi wanavyokuwa wanafanyia madhara watu na nini.
Sasa yale maelezo walikuwa hawayapendi. Alafu sasa yeye alikuwa kila akizungumza anasema msiwadhuru hawa, huyu mzee wangu huyu msije mkamdhuru. Kama wewe mchawi kweli, mwanga sijui na nini, unakuja basi njoo kwangu mimi. Kwa hiyo katika maajabu ambayo niliyaona kweli, wachawi walikuwa wanafuatilia zile taratibu zetu, mikutano yetu. Kwa hiyo nao wakakaa vikao vao wakajipanga, wakasema kwa nini mtoto mdogo yule hatuweza katumbua? Najua wachawi walivyokuwa wabishi. Kiukweli walikuja siku moja, tuko Ludewa pale, Ludewa Batini pale tunafanya muhadhara, tukalala usiku guest kama hivi, tukachukua nyumba ya wageni guest, kwa tunalala. Basi walikuja wachawi wengi sana. Sheikh Nuruddin miongoni mwa vitu ambavyo, kwa sababu kipindi bado ni mdogo, kwa hiyo mimi kwenye nini tunalala chumba kimoja, akawa ameniamsha, mzee amka. Nikaamka. Bwana hatari nje, sio mchezo. Nikamwambia hatari gani tena? Unajua tena mimi yeye wakati mwingine halali vinapotokea vitu vibaya kama hivyo, hata kama mji kama hivi kwa sio mzuri, Sheikh Nuruddin apate usingizi. Unaona, akamwambia bwana hali sio nzuri, lakini hakuna shida, hebu amka kwanza. Akaamka pale, namuona anachukua maji kidogo akafanya udhu, unaona, akaswali rakaa mbili. Akachukua maji yake akaiombea ombea, alipotoka nje akamwambia twende mzee, twende nipeleke nje. Kiukweli mimi ndio kwa mara ya kwanza nawashuhudia wachawi yani vile walivyo toka umri wangu.
Unaona,
Aliwagandisha wote, hakuna hata mmoja alitoka yani. Sasa nikamwambia sasa, akamwambia mnaona mzee, hawa basi ndio watu wanaofanya kazi ya uchawi usiku. Akachukua ile bakora yake akaanza kuwacharaza pale. Basi na kuwaambia msirudie tena. Basi ndo mmoja akapata, yani ile kuwapiga ndo akapata fahamu ya kukimbia. Kwa miongoni mwa vitu ambavyo nimevishuhudia kweli. Mimi natofautisha kwa sababu sijawahi kuona fimbo ya kichawi, isipokuwa nimeiona hii fimbo kwa sababu ni fimbo ambayo imetokana na historia ya dini. Sasa sijajua kama kabla ya hii fimbo kuna fimbo nyingine. Katika sehemu ambayo tulikuwa tunatembea tunafanya mihadhara, wapo kweli watu walikuwa wanafanya hivyo. Na sio kama kusomea, kuna wachawi kweli. Tulikuwa tunafanya mkutano kama hivi, na hii ishatokea hata hapa Dar es Salaam. Kuna sehemu tulikuwa tunafanya mhadhara Mabibo, kuna baadhi ya watu walikuwa wametengeneza kwenda kwa mganga kwenda kufanya uchawi ili ile fimbo itakayokuja isifanye kazi. Lakini balaa yake ilivyoanza pale, basi wenyewe ndio walianza kukimbia, na ikaonyesha kila sehemu palipofukiliwa ule uchawi ule.
ni exclusive kutokea Gongo la Mboto. Tulikuwa tunazungumza na Sheikh Dongo ama Sheikh Nurdin, na amezungumza mambo mengi sana umeyafahamu kuhusiana na fimbo yake, lakini pia mengi ambayo yuko nayo. Pia tumezungumza na mashehe wengine ambao yuko nao, na wengine wanasema hata fimbo yake inawezekana isiwe na maajabu kuliko maajabu ambayo yeye mwenyewe yuko nayo pia. Kwa hiyo kikubwa anayo hiyo karama yeye mwenyewe, fimbo yake na vitu vingine. Umeyafahamu maisha yake kuanzia alipoanzia mpaka sasa na mambo mengi ambayo yanaendelea kumhusu. Mimi naitwa Bakari Chijumba, alikuwa na madirekta wangu wawili Mudi TZA pamoja na Katunzi TZA. Kwa haya na mengineyo mengi kama haya exclusive kama hizi unazipata kupitia Ayo TV pekee, lakini pia millardayo.com. Unatupata pia kupitia akaunti zetu kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, kote tunatumia Millard Ayo.